Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Lakini siku ya leo bali nipo hapa kumleta Elizabeth ambaye aliletwa hapa ajitambui, ambaye aliletwa hapa akiwa haelewi chochote. Makofi baada ya toshi kwa ushuhuda ambao Mungu ametenda mara hapa. Niombe tusogee mara hapa, tusogee mara hapa. Natamani nisikie makofi ya nguvu kwa sababu jambo ambalo ametenda Mwenyezi Mungu sio la kawaida. Labda kwa wale wageni ambao wamefika siku ya leo na wale ambao mkuwepo siku ya Jumapili, dada huyu ameongezana na ndugu zake, lakini pia yuko na mama yake mzazi. Mambo yaliyotokea ni kwamba huyu dada ilifika hatua ajitambui kabisa, kwa maana ya kwamba ni kwamba roho ilikuwa imeacha mwili. Amina. Kwa wale wenzetu ambao wanatumia usafiri wa basi la kanisa ambalo linakuja mpaka hapa, walitokea Somanda wakapita mpaka Kidinda, lakini baada ya kufika Kidinda wakakutana na mgonjwa ambaye alibebwa kwenye godoro. Sema kwenye godoro. Kwenye Biblia inaonyesha wazi kwamba kuna mtu mmoja alikuwa hawezi. Amina. Akabebwa na ndugu zake kupelekwa kwa Yesu Kristo. Lakini walikuta msongamano wa watu wakampitisha juu ya dari. Sema juu ya dari. Walipomfikisha, Mungu akasema imani imemponya. Amina. Pasipo imani ya huyu mama ambaye ndiye mama yake mzazi na Elizabeth, tusingekuwa na Elizabeth leo. Wakati ndugu zake wanapiga kelele wanasema, mama tunajisumbua bure tu, tungepeleka Somanda, huyu ameisha kuisha. Lakini mama anasema Mungu yupo anayejibu, mimi nakwenda huko kwenye madhabahu ya ukombozi wa Kristo.
Yesu.
Nawapenda sana wamama. Anasema nakwenda kwenye madhabahu ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote.
Amen.
Ili kanisa linalosemwa kila siku kwa mabaya, nataka niende huko huko, iwe ni tiketi yangu ya mwisho.
Yesu.
Alipofika mahali hapa, mtumishi wa Mungu mpako mafuta ya Bwana Pastor Ludwig Kikwezi akasema ni kweli hayupo, lakini kwa sababu amekanyaga kwenye madhabahu hii, madhabahu inayojibu kwa moto, huyu mtu atarejea.
Yes. Yesu.
Ngoja niwaambie kilichotokea. Mimi nilikuwa nimekaa pale, ilikuwa kama vile ushuhuda ni wa kwangu. Samahani jamani, na kielele.
Mm-hmm.
Nilikuwa nimekaa pale wakati mtumishi wa Mungu anaomba, naona macho ya watu wote ni kama kana kwamba hakuna matumaini, kuna chochote hapa au ndio tunaumbuka. Aliyekwambia mtumishi wa Mungu anaumbuka ni nani? Anayeponya ni Mungu na sio mtumishi wa Mungu.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Maombi kidogo tu, hata dakika 5 hazikupita, nikashangaa mtu anashtuka, wa kanisa lote likalipuka.
Mm-hmm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo tuko nao mahali hapa. Natamani nizungumze. Siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu ilikuwa ni ibada ya mwendelezo, ameombewa, anasema siri ya kurudi tena. Amina.
Amen.
Akaombewa siku ya Jumatatu, ikapita. Siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya ibada ya neno, pia akaja akaombewa mahala hapa. Amina.
Amen.
Kufunguliwa sio mara moja ndugu yangu. Mwambie jirani yako, kufunguliwa sio mara moja.
Kufunguliwa sio mara moja.
Haleluya. Kilichotokea ni kwamba baada ya kutoka hapa siku ya Alhamisi, ilikuwa yapata saa 7 usiku. Amina. Mama na Elizabeth wakiwa wamelala, bahati nzuri wanalala chumba kimoja. Amina. Mama akashtuka kwenye usingizi, anasikia sauti inamuita mwanae, Elizabeth. Eliza. Ilikuwa ni sauti ya kike. Amina. Usiku saa ngapi? Usiku saa ngapi? Mimi mwenyewe ni mwanaume, hakuna rafiki yangu anayeweza akaja kwenye nyumba ya baba yangu saa 7 usiku ananiita ili twende wapi tukacheze mpira. Hamna. Amina. Lakini huyu alikuwa anaitwa na mtoto wa kike. Anasikia sauti ya kike inamuita mwanae Elizabeth. Akajiuliza kuna nini? Akainuka akakaa. Baada ya hapo hiyo sauti ikatulia. Mwanaume akaita sauti ya kiume. Sema sauti ya kiume. Sauti ya kiume ilivyoanza kuita Elizabeth, Elizabeth. Akajiuliza akasema, sasa hapa kuna nini?
Pengine angeita mwanaume tungesema labda huyu hapa ana boyfriend, lakini ameanza mwanamke, amina, alafu akamaliza akaja sauti ya nini? Ya kiume. Tukajiuliza maswali mengi hapo. Mama akajiuliza akasema hii ni nini? Lakini katika kuendelea kuita, na wanaita kwa sauti ya upole, Eliza. Amina. Akajua hii sio kawaida. Saa 7 akatulia. Katika harakati hizo mama anasema Biblia ilikuwa wapi? Kwenye mchago. Akawa anajiuliza hapa afanyeje? Sawa sawa. Akachukua ile Biblia. Sasa akashangaa ghafla mtoto anaanza kujinyonga nyonga. Akasema ehe, kumekucha. Akachukua ile Biblia ilikuwa kwenye mchago, akamwekea kifuani. Akamwekea Eliza kifuani. Amina. Huko akaendelea kuomba. Hao watu wakaanza kunong'ona, sema ina maana hii familia wameokoka. Mbona tunamuita Haji? Amina.
Amen.
Uchawi upo. Mwambie jirani yako uchawi upo.
Uchawi upo.
Amina.
Amina.
Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42 nasema watu hao ni watu walioibiwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wala hapana asemaye rudisha. Amina. Tumeona mtumishi wa Mungu akimuita Eliza hapa na Eliza akarudi. Lakini hawa watu bado wakati tamaa, wanaendelea kufuata nyumbani, wanaendelea kufuatilia. Lakini mama yake mzazi anaweza kusema kwa sababu huyu mtu alikuwa hajitambui. Amina. Lakini pia kaka yake anaweza kusema, na shuhuda ambaye ni mpangaji wa ile nyumba naye anaweza kusema. Amina. Watueleze japo kwa kifupi nini kiliendelea, lakini mama pia atatuelekeza jinsi gani alivyosikia zile sauti na kwa nini alihisi kwamba pengine ni mashambulizi ya upande wa pili na sio marafiki zake. Amina.
Nani mama?
Mimi naita Eunice Madu.
Umetokea wapi?
Natokea Kidinda. Kidinda, mtaa wa Majengo.
Kidini. Ndio.
Sasa Alhamisi tukatoka hapa vizuri tu.
Natamani mama ungetueleza vizuri. Natamani ungetueleza vizuri kwa sababu hapa kuna watu wanatamani kusikia kwamba kweli haya nayo yazungumza huyu aliyetangulia ni kweli au kaongeza chumvi.
Sasa mimi natawe nani?
Amina.
Mara ya kwanza akaleta hapa mtoto.
Amina.
Watu walikuwa wanakataa hivi, huyu mtoto ashakufa unapeleka nini? Na mimi nikasema hivi, afe afanyaje ila nampeleka kwa wapi? Kule. Kama anakufa tunarudi na maiti. Kaka yake akakataa, mama acha. Huyu ashakufa. Mtu anaanguka kwenye saa moja mpaka sasa hivi mtu hajafanya chochote. Acha mama. Na mimi napeleka. Ona? Tukapishana pale. Na wajirani wakasema, wewe acha tu, sijui ni nini, mimi napeleka. Sasa kupeleka kuleta pale hapa. Tukakaa. Akaombewa mtoto wangu akapona. Tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani, unaona wao wa mchezo wao wa mbina, watu wakaacha kukimbia kuza kuangalia nini? Huyo binti. Wanasema kweli anapona au unabadilisha unaleta mwingine, sio huyo ulikuwa unapeleka. Ni huyo huyo. Kweli, ni kweli. Wewe, ni kweli, ni kweli. Haya. Kaacha hivyo hivyo, tukalala. Hii na kesho yako wanakuja watu kufanyaje? Kushuhudia. Kushuhudia, kushuhudia hivyo hivyo. Sasa watu uongo hawachai kusema. Ni wetu hao. Wakasema wewe unapotea njia. Kwa nini mtoto nampeleka kule? Mimi nikamwambia hivi, wewe kama hivyo ulikuwa unajua hivyo, kwa nini huyu mtoto alikuwa anakufa? Ulikuwa wapi kuza kunisaidia? Sasa hivi mtoto wangu apone, uza kuniambia mambo kama hayo. Ona sasa. Sasa mimi nikamwambia hivi, kama uchawi uko kule, na mimi sasa hivi mniogope, mimi ni mchawi. Ona sasa. Haya, hivyo hivyo. Jumatatu tukarudi hapa. Kaenda kukaa sawa. Na hiyo nani hiyo, Alhamisi tukaja hapa. Tukaja hapa tukafika nyumbani, huyu binti kawasha jiko, kapika, tukala. Tukalala. Dada yake iko karibu. Akasema hivi, na mimi nakuja mama fanyaje? Kulala huko huko. Na haya njoo. Tukalala. Kitanda zangu huyu nikamwambia njoo tulale huko. Huyu nani dada yake akalala hicho kitanda cha huyu analala. Tukalala hivyo. Tukalala vizuri tu.
Kufikia kwenye saa 7 kama naota, nasema naota au nini? Nakainuka, nakakaa. Kukaa mtu anaita kipole pole kabisa dirishani. Elisa, Elisa, mwanamke huyu. Elisa, Elisa. Nini tena? Ngoja nisikilize. Haya. Kuitwa huyu akaanza kufanya hivi, kujinyonga nyonga, kujinyonga nyonga. Hawa sio wazuri. Kwa nini anaitwa anataka kuamka huyu? Sio wazuri hawa. Haya. Akakaa hivyo, akaita kama milomo mingapi? Minne. Akapotea huyo mtu. Baadaye nakakaa tu hivyo hivyo, na umeme unawaka, nakaa tu hivyo hivyo. Baadaye mwanaume sasa akaja. Elisa, Elizabeth, Elisa, Elisa. Akaanza kujinyonga nyonga. Hii Biblia nakaichukua nakamwekea kichwani. Yeye. Sasa nakasema hivi, mimi hapa nalipo, mimi ni mama mzima mzee. Nafe mimi kuliko kufa mtoto wangu. Nakaanza kuomba. Kama unafeli. Unafeli. Urudi huko huko unatokea. Unapotea njia. Sasa hapo nakaanza sasa hapo nani kuomba hapo, baadaye wakafanyaje? Wakapotea. Tukalala. Kalala tu hivyo hivyo. Hamna kusikia kitu sasa. Tukalala hivyo hivyo. Kaamka asubuhi. Huyu kwenye nani? Kwenye saa 3 kaanza kufua huyu. Kajitokeza kabinti yake pamoja. Huyu binti na cha mwana kwangu kuja. Unaona? Akaja akatusalimia vizuri tu. Akaja huyu. Akamsalimia na Elisa habari, na yeye akaitika. Ah, njoo basi hapa Elisa. Akamwambia wewe kama unashindwa kufua nenda ndani. Huyu mtu unamjua? Iko kimya tu. Akasema hivi, mama, huyu mtu anasemaga hivi, eti huko tunaenda kusali na yeye anaendaka kule. Lakini ushawahi kumuona? Hajawahi kumuona. Jina anaitwa nani? Ni Epi. Ni Epi eh. Akamwambia hivi, wewe binti, kuanzia leo kama unasali kweli huko Jumapili tutafanyaje? Tutakuona kule. Ona? Kwangu hapa sitaki kukanyaga na urafiki na huyo binti. Kwa maana wewe nacha kuona toka nijenge hapa. Unatokea wapi? Huyo binti akatoka. Kutoka huyo binti mpaka leo nachamuona ukanyaga kwangu.
Labda Epi yuko hapa. Yuko wapi? Epi? Epi wa Kidinda, sijui wa Kidinda, sijui wapi.
Kidinda ya akasema Kidinda hiyo ya chini hiyo.
Sasa alisema nasali hapa.
Anasema hapa.
Hayupo.
Kwambia hayo maagiza tu hayo.
Unaona sasa? Okay, sasa huyu akasikia hiyo. Hebu niambie, dada yako alikuwa na hali gani wakati mnakuja hapa? Kwanza alianza anzaje mpaka mwisho mkaamua kumleta hapa akiwa na hali gani?
Tumemleta hapa sawa, kulikuwa na mapishano mengi sana pale nyumbani. Kuna wengine walikuwa wanasema kuwa tumpeke hospitali, kuna wengine walikuwa wanasema tupeke kwa mganga wa kienyeji, kuna wengine wanasema tupeke kwa Mungu.
Alikuwa na hali gani sasa?
Hali ilikuwa mbaya kwa sababu alikuwa hatembei, haongei, hata mkono hautingishiki.
Wewe ulikuwa unahisi nini kama kaka yake?
Niseme tu kweli, mimi ni mmoja wapo ambao tuliosema kuwa amefariki.
Umesikia vizuri? Kaka mtu anasema yeye aseme ukweli. Unajua kwenye watu wengi sema wakiwa wachache anaogopa kuongea hali halisi. Unajua kama ni ndugu yako na nini, kwamba bwana dadangu alikuwa amefariki na amefufuka, anaogopa. Sasa anasema lakini acha niseme ukweli jamani, mimi ni mmoja wapo kati ya watu walisema alishakufa huyu. Ehe.
Sasa tumekaa pale tunabishana sana. Kuna mmoja wetu akamuita mchungaji mmoja wa kanisa moja kule Kidinda.
Usilitaje kanisa wala mtu yule.
Ndio.
Ehe.
Akaja pale akapiga maombi, haikuwezekana. Akasema kuwa kesho tumpeleke asubuhi kanisani kwake. Sasa ilipoamka asubuhi pale Kulipokucha, mama akapewa ushauri na kijana mmoja anaitwa Peter kuwa kuna kanisa
Peter mnaishi naye hapo?
tupo ujirani naye.
Ehe.
Akasema kuwa kuna kanisa moja lipo Majaida inaitwa Ukombozi. Kuna watu wengine walikuwa wanalijua, wengine walijui. Sasa mabishano yalikuwa makubwa, wengine hawataki kuja huku, wengine wanataka kuja huku. Sasa matokeo baadaye mama akasema twendeni huko huko. Sasa tukasubiri gari pale mpaka muda wa saa 5, gari ikapita, tukambeba tukamleta mpaka huku. Wote naamini ambaye alikuwa na matumaini ya kuwa atapona nahisi alikuwa tu mtu mmoja, lakini watu wengine wote hatukuwa na matumaini kuwa atapona.
Yaani alikuwa na matumaini ni mama tu.
Ni mama tu, maana ndo aliyeng'ang'ana kuja huku kwa lazima.
Nyinyi wengine mnasema mpeleke Somanda.
Ndio.
Ah, Somanda kwenda kutibiwa au Somanda ndio hivyo imeisha?
Kwa ushauri ambao tulitoa kuwa tukaanzia vipimo, ikishindikana basi ndio iwe hivyo, kwa sababu wengi tulikuwa tumeamini kuwa ametoka kabisa. Sasa tumemleta hapa, maombi yametendeka, akanyanyuka moja kwa moja, tukaamini kuwa ni yeye kabisa aliyenyanyuka.
Mkajua ni kitu kingine.
Tukasema tusubirie kwanza zipita hata masaa mangapi.
Huyo ni kaka mtu anakuambia, yani baada ya kuwa mtu huyu amefufuka sasa, amefufuliwa sasa, akasema inawezekana huyu tunayemuona siye. Tusubiri masaa tuone kama atakuwa ndio yeye mwenyewe tunayemfahamu, mimi dada yangu ninayemfahamu. Ehe.
Na niseme tu kweli, na kweli alipita masaa mengi sana sijamuongelesha, maana nilikuwa naogopa.
Ehe.
Baada ya kupita yale masaa nikaanza kuamini kuwa kabisa ni yeye, maana anaongea kama yeye, matendo kama yake, kama yeye mwenyewe. Ndo nikaanza kuamini amini, ndo tukaenda nyumbani pale tumefika jana yake tukarudi hapa, ilikuwa siku ya Jumatatu. Tukarudi kwenye ibada ile, tumesali naye, tumerudi naye, lakini hofu bado ilikuwa ipo tu moyoni. Mpaka siku ile Alhamisi wanakuja huku, moyo ndo kaanza kuamini kuwa sasa ni yeye mwenyewe. Mpaka
Hii unajua, hii inathibitisha kwamba huyu ndugu alishaamini kabisa kwamba kwanza inavyoonyesha inaonekana kwamba anaamini kabisa kwamba huyu mtu amechukuliwa, hayupo. Tuna kapi kwa sura inayoiona inayoiongea huyu. Kwa hiyo sasa hivi unaamini ni yeye?
kwa sasa hivi naamini ni yeye kabisa.
Aha. Tumpe ndugu hapa. Ndugu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Doto Mashala.
Doto Mashala.
Lakini kwa jina la kanisa naitwa Baraka.
Baraka. Hebu Baraka niambie, wewe ulikuwepo ni mpangaji pale. Hebu tuambie Nzugwe ilivyoanza ile. Anzia kwenye Nzugwe mpaka mwisho. Maana unajua mtu ambaye yuko pembeni ndiye anaweza kaongea vizuri.
Unajua mchungaji, mimi niko hapo kwenye nani kipindi kidogo sana pale kwenye familia, nikakuta kipindi cha nyuma alianguka tena.
Ndiyo. Aliwahi kuanguka wanasema.
Lakini wakampeleka kwenye kwa mganga wa kienyeji. Sasa kipindi cha Jumamosi sasa kuamkia Jumapili jioni yake akaanguka tena.
Ile ya tukio.
Sasa yeye alikuwa ametoka kidogo, baada ya kurudi akafikia nje ya fensi akakaa kwenye mawe akiwa kimya. Sasa unajua kuna matani mengine unaweza ukafanya matani kumbe mtu yuko serious anaumwa. Sasa mimi nikaanza kumuita, tunatanianaga naye, kuna kajina hivi tunaitana bosi. Bosi vipi, mbona umenyamaza? Maana bosi kimya. Ha? Sasa nikaanza kumpiga piga makofi sasa hapo, labda amejivunga tu hivyo hivyo. Na maana kimya. Sasa mama nikamuita, mama au anaumwa? Na yeye mama alikuwa anachukulia tu masuala tu ya kawaida. Ah, huyo bana achana naye kwanza, alikuwa wapi? Naona? Sasa baada ya kumuita tunamuita tu hivyo hivyo. Ikaja akili moja kwamba labda huyo anaumwa. Basi nimubebe nimsogeze ndani, ndio nikambeba tukashirikiana. Kuna mdada yuko tunapanga naye hapo hapo kwenye nyumba. Ndio tukashirikiana naye tukamsogeza. Yuko kimya. Sasa akaja tena mganga wa kienyeji ambaye anamshughulikia sasa huyu mdada.
Ana mtaalamu wake.
Sasa akapiga mambo yake, akapiga mambo yake.
Eliza akacheka kicheko cha kusikitisha kweli. Unaona? Akacheka, yani wewe unachokifanya ni hamna. Akasema hivyo.
Anaongea sasa hapo.
Ni hamna, wewe utachoka. Si unajua waganga wa kienyeji waga wanasogeza mamoto moto juu ya nani ule moshi moshi ashtuke. Akasema tu kwamba wewe utamuunguza bure tu. Linasema sasa hilo pepo utamuunguza bure tu mwenzio, waachana naye huyo. Cha kufanya wewe mpeleke kula anakotakiwa. Naona sasa wengine tukawa tunashuka hivi anatakiwa kwenda wapi? Naona sasa. Sasa mimi kaja akili moja nikamwambia mama, huyu tumpeleke kanisani. Naona nikamwambia mama tumpeleke wapi? Kanisani. Sasa ndo tukaanza kukumbukana sasa, pastor ni wapi huko? Tukampigia pastor mmoja na akasema mpaka kesho mje. Mimi sasa hivi sitaweza kufika pale. Sasa tukachanganyika, hivi kweli mtu anaumwa afu mpaka usubiri kesho? Si atakufa sasa kama ni hivyo. Tukawa sasa tunajiuliza hapo hapo. Sasa mimi nikampigia simu mchungaji, nikamwambia mchungaji uko wapi? Sisi tukufuate nyumbani kwako ni wapi? Akatuelekeza. Tukaenda watu hao wawili tukamfuata mchungaji. Imefika saa 7 sasa. Na maana wakati tunamfuata mchungaji kwa maajabu sasa, kumbe lile pepo limejua tumemfuata mchungaji na lakini hana imani. Naona sisi wakati huo hatupo, ila akaongea wale waliomfuata mganga wao, mchungaji wao, hakuna atakachokuja kufanya. Naona sasa sisi tulipofika tuna mchungaji wetu akaomba, hamna lolote. Wakati wote tena amenyamaza, hamna lolote. Pale ikabidi tena tumpeleke nyumbani kwake na mchungaji akaombewa, hamna. Naona mganga wake bado tunaye. Sasa akasemaje? Si unajua kila mtu na yeye ana sehemu kwake. Akawa anasema hivi, huyu tumewe sasa kwa baba sasa wa mambo, tumpeleke atapona tu huyu. Sasa mimi imani nikawa sasa tumpeleke kama yeye ameshindwa. Sasa tukimpeleka kule kwani atafanyeje? Mimi mama nikamwambiaje? Mama, kuna kanisa la ukombozi na hisi anaweza akafanyeje? Anaweza akapona. Mara mimi nasikiaga tu mtaani, hilo kanisa ni hatari. Ila nilikuwa sijawahi kunanili, naona nilikuwa sijawahi kushuhudia. Sasa nikamwambia tu kwa umbali, mama kuna kanisa kule na penyewe twende tukafanyeje? Tukajaribu. Lakini sasa Eliza hata kuongea tu haongei. Na mimi ila tu mama, si unajua kama mtu ana mgonjwa huwezi kumwambia kwamba mama pale hamna. Na maana unampa matumaini lakini wewe moyo unamfanya sidhani kama ataenda kupona. Unaona? Sasa tukashiku na nani muumini mmoja hapa nani Peter wanafahamiana sasa na mama. Ndio akampigia simu akampa maelekezo ya kwamba tumpeleke wapi kanisani, tena huyu atapona. Na mimi nikasema moyo huyu anajisemea tu hivi kama mchungaji usiku ameomba na akasweti lakini hamna kupona, hivi kweli itawezekanaje yeye apone? Naona au ndo wale tu waongo. Tukamleta kweli hapa. Na wakati tunamleta hapa mchungaji alikuwa anaendelea tu na kutoa ibada. Nikasema sasa au ametusahau nini? Ukiangalia nyuma Eliza ashtuki, alafu na vyombo vingine vinalia tumboni. Kwani yeye asikii kama kweli yuko mtu yuhai? Kwani asikii? Alafu wengine mavyombo yanalia kama tumboni. Au mchungaji ametusahau nini? Mpaka muda wa saa 11 mimi yani moyoni yani nimechukia kweli. Hivi ni kwa nini? Au ametusahau? Hasa baada ya kumleta huku mbele nikasema hamna lolote, wanaoomba hapa mtu ameshaenda tayari. Wanaomba nini? Naona ndio tukaanza kumuita Eliza njoo, mimi sina matumaini atakuja wapi? Mtu amelala saa ngapi wapo atakujeje? Na aliposhuka kweli yani mimi nilishangaa. Nilishangaa sana kwa kweli. Nilishangaa. Kwa kweli hili kanisa lina nguvu yake. Jamani asanteni sana. Maelezo ni hayo tu. Lakini kwa mimi binafsi kuna watu kweli wanasema kwamba hili kanisa sio, lakini unajua kwenye ukweli kuna wengine wanaopinga. Unaona? Hata kama unasema ukweli namna gani, kuna wengine wanasema tu huyo anachokiongea ni uongo. Na ni kweli watu kweli wanapigania kwamba kule mnakoenda ni uchawi. Mtu hawezi tu akanania akapona kwa hivyo hivyo, kwa sababu wengine tayari walikuwa wameshaamini kwamba mtu ameshakufa ataenda kuzindukaje kule. Unaona? Kwa kweli hili kanisa lina nguvu yake, na muendelee kuomba tu kwa imani kama mnavyoendelea hivi hivi. Asante.
Unajua nimewaambia mtu ambaye yuko pembeni huwa anaandika habari kuliko mlengwa. Umeona hiyo kitu sasa? Sasa anakwambia Yeye pamoja na mambo yote hapa niko nafundisha, akili yake inatuma kwamba huyu mchungaji anapoteza muda ili baadaye atutoe kiulaini na mtu wetu. Eliza, sasa twende kwa Eliza. Huenda labda Eliza kuna kitu anafahamu. Kama kweli labda alikuwa mahali fulani, atatuambia nilikuwa mahali fulani. Tujue. Maana Biblia inasema mtu akishakufa hana kumbukumbu na ajui chochote. Sasa tumuulize Eliza. Eliza, ulikuwa umekuwaje?
Kwa jina naitwa Elizabeth Mlasi,
Unatokea wapi?
natokea Kidinda Majengo.
Hebu niambie Eliza, hebu niambie. Kitu gani unafahamu kuhusu habari yote inayoongelewa?
Mi mchana siku ya Jumamosi nilioga vizuri nikaondoka. Nikasema subiri niende pale hivi wanapochomesha movie, nikachomeshe movie. Sasa nikaenda pale nikachomesha movie vizuri tu. Nilipotoka hapo kuna mdada mmoja hivi akanifuata, akanishika shati, akaniambiaje, wewe binti wewe, marufuku kuona hapa kwenye hili duka.
Hapo hapo ulipokuwa unachomesha movie, hapo hapo akakwambia ni marufuku kukuona.
Nikamwambia hivi
Huyo huyo hapo hapo.
ndio. Nikamwambia kwa nini, au mimi nimekukosea nini? Akaniambia hamna, wewe marufuku kukanyaga hapa. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuacha, hilo ni duka tu. Akasema unajifanya wewe mjanja, subiri. Nikamwambia wewe utanifanya nini? Akaniambiaje, kwanza unakuja kuchomesha hapa kwenye hili duka, ulivyo mzuri hivyo, wewe mwanaume akikupenda hapa wataweza kukuoa wewe? Nikamwambia hivi.
Kumbe shida unaona sasa chanzo cha matatizo. Mnaanza kupata somo.
Nikamwambia hivi, kama wewe ni pepo basi wewe kuwa pepo.
Oho, mambo yakaanzia hapo. Acha nikae nitulie.
Akaniambiaje, unajifanya mjanja eti, unajifanya na imani kwenye moyo wako. Nilishakufuatilia miaka mingi na mingi, ila wewe nakujua vizuri na unapolala napajua, ila wewe unajifanya wewe eti. Nikamwambia haya. Nikamwambia wewe fanya unalofanya. Akaniambiaje, yaani wewe binti wewe nitakuonyesha. Unakaa kazi. Akajitokeza paka akamuuliza, akamwambia wewe binti amekufanyia nini? Akaanza kusema huyu binti ni mzuri mno, anakuja kwenye hii duka, huyu kijana atampenda, atamuoa. Akasema kumbe ndio hilo. Kwa hiyo unataka kumfanya nini huyu binti?
Sasa baada ya kutoka hapo
Baada ya kutoka hapo, yani nyumbani nikapotea.
yani ulipotoka hapo tu kwenda nyumbani ukapotea.
Ndio nikatembea mpaka huku Sima huku.
Ukakushuka huko.
Baada hapo nikakutana na mtu tunafahamiana naye, akaniambia wewe Eliza unaenda wapi huku? Au unarudi ulipokuwa unaishi zamani? Nikasema hamna, naenda nyumbani kwetu.
Na huko kwenu ni Kidinda.
Akasema wewe unaumwa wewe, twende nyumbani. Ndio nikaja nikamkuta mama pale nje amesimama na mpangaji pale nyumbani pale dukani. Nikakaa, nikawa nataka kuongea, sauti inakataa kutoka. Nikakaa pale kwenye mawe nikawa najifikiria hivi nini? Nikakaa hapo, baada hapo kichwa kianza kuniuma. Nikaona kizunguzungu na kudondoka chini.
Ikaishia hapo biashara.
Ndio hivyo hivyo.
Mmepata somo. Maana huyo mtu sasa inaonyesha kuna kitu anafahamu. Kwa maelezo ya huyu binti inaonekana huyu alikuwa anaongea ni mtaalamu wa mambo. Mimi nadhani tusiwasumbue sana, si ndio? Ukweli umeshajulikana, alikuja amekufa, Mungu amemfufua. Basi tuishie tu hapo. Lakini ninachokifahamu, shetani huwa ni mjanja. Mtu yoyote ambaye amefanywa muujiza kama huu mkubwa hivi atafuatiliwa mno. Na si ajabu na wengine wamekuja kanisani humu kwa sababu ya kusikia kwamba kuna mtu amefanyaje? Amefufuka. Na wengine watakuja humu kanisani kazi yao ni kuchukua maelezo ya kwenda kupinga. Lakini